Habari za wakati huu, moja kwa moja unayetufuatilia kupitia chaneli yetu hii ya YouTube ya Kismaty TV Online, na moja kwa moja leo hii story ambayo tumeamua kukusogezea kwa asubuhi hii ya leo ni juu ya mauaji ya watoto kule Njombe, ambapo mpaka sasa basi idadi imeongezeka na kufikia watoto 8. Ni kwamba huko Njombe mtoto Meshak Muyonga mwenye umri wa miaka 4 aliyenusurika kuuawa baada ya kutekwa na kukatwa koromeo wilayani Njombe amefariki dunia Jumamosi Februari 9, 2019 kwenye hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya. Na kumbuka Disemba 23 mtoto huyo alitekwa na mtu asiyejulikana akiwa nyumbani kwa wazazi wake mtaa wa Mji Mwema wilayani Njombe, kisha kupelekwa msituni na kukatwa koromeo kabla ya kuokolewa na kijana mmoja. Na baada ya kuokolewa alipelekwa hospitali ya mkoa ya Kibena Njombe na baadaye kuhamishiwa hospitali ya rufaa Mbeya kwa matibabu zaidi. Akizungumza mama mzazi wa mtoto huyo Rabia Mlelwa amesema kwamba wamekwenda hospitali, madaktari wakamchukua wakaingia chumba cha matibabu, baadaye akaitwa na kuambiwa mtoto wake ameweza kufariki, yeye mwenyewe hataelewi imekuwaje. Na wakati wanaingia naye ndani, na mnukuu mama huyo akiendelea kusema hapa, anasema hawakuniambia lolote kuhusu maendeleo yake, ila waliniambia mwanangu amefariki. Wamesema mtoto koromeo lake lilikuwa limekaa vibaya, hivyo alikuwa mtu wa kufa muda wowote. Amesema kwamba alipewa taarifa za kifo cha mwanaye saa 8 mchana, kuelezwa kwamba koromeo lilikuwa limesinyaa. Amebainisha kuwa siku ya Ijumaa ndio alitakiwa kurudi katika hospitali hiyo kujua maendeleo ya mwanaye baada ya kukaa wiki 2 katika hospitali hiyo ya rufaa wakipatiwa matibabu. Na hiyo ni taarifa toka mkoa wa Njombe, mtoto huyo ameweza kufariki. Kumbuka watu hao wasiojulikana, bado jeshi la polisi linazidi kupambana kufa na kupona kwa ajili ya kuweza kuwafahamu wahusika wakuu wa mauaji hayo, kwani mtoto ni taifa la kesho. Endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata story mbalimbali kadiri ambavyo zinavyozidi kuwa update, nasi tunakuwa tunazidi kukusogezea. Nitoe pole sana kwa mzazi wa mtoto huyu Meshack Muyonga, nitoe pole sana kwa wananjombe wote, lakini swala hili ni muhimu wananjombe wote kushirikiana kuhakikisha kwamba linatokomezwa, maana ni jambo lisilofaa katika jamii na ni jambo ambalo linachafua sana Tanzania yetu. Tanzania ni nchi ya amani, Tanzania ni nchi ya upendo. Shukrani sana Rich Voice. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.